Pasipo neno la Bwana, maana alisema ikawa. Kabla hajasema haikuwa. Lazima neno litamkwe mbinguni. Na mimi nataka Mungu akusaidie usikie Mungu ametamka nini kwa ajili ya maisha yako mwaka huu unaokuja, juu ya maisha ya neema. Na ndicho watumishi wamekuwa waking'ang'ana, wanasema tunataka umsikie Mungu.
Amen.
Na utaelewa vizuri katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mungu akitaka kumtoa mwanaye mahali, Mungu anapotaka kuachilia neema, analeta mjumbe wa Bwana na neno la ujumbe wa Bwana. Kwa hiyo mjumbe wa Bwana mbele yako ni neema ya Bwana iliyobeba neema ya kukutoa pale ulipo kwenda kwenye neema nyingine. Na sisi tulipo hapa leo ni neema ya Bwana kwa ajili ya maisha yako. Na kuna watu wametuuza kwa vioo, wametuuza kwa nguo za rangi rangi. Mtumishi wa Mungu aliye mbele yako ni neema kutoka mbinguni.
Amen.
Na ujumbe wa neno anaokuja nao ni neema kutoka mbinguni. Ikutoe kwenye ngazi moja ya neema, maana hata sasa ni kwa neema.
Amina.
Lakini Baba anataka kutoe hapo tena akupeleke mahali pengine. Sasa unaishije na hiyo neema? Hapo ndipo tunapojifunza. Watu wamesema mbona hiyo pointi naijua, ni mawe yale yale waliochezea babu, lakini hawakujua jinsi ya kuyachezea. Wangejua Tanzania isingekuwa hivi leo. Bwana asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Zaburi 107 na ule mstari wa 19 mpaka wa 20. Nimelipenda hili somo mimi mwenyewe tu kwanza, nikafurahi, nikamshukuru Mungu. Zaburi 107 19 na 20. Biblia inatuambia hivi: wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituma neno lake kuwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno. Mungu ukilia na shida, Mungu akiona umekwama mahali, hulituma neno. Mungu alipoona wana wa Israeli wamelia na kilio kikafika mbinguni, wamelemewa, alichokifanya ni kutafuta mjumbe ili alitume neno, aende akawaambie Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo amesikia, anakuja kuwatoa. Alitafuta mjumbe akamwambia, kawaambie neno.
Amina.
Neno. Kazi ikawa wale watu wanalipokea. Tumetumwa na Bwana tukuletee neema hii. Kwanza sisi ni neema. Bwana asifiwe. Sisi kwanza ni nini? Wachungaji wanaelewa. Kuna mtumishi ukimpigia simu anakuambia mmeandaa milioni ngapi? Lakini sisi tumekuja tu. Wewe unafikiri ni kitu kidogo? Mtumishi akija kanisani kwangu sio kitu kidogo. Na kwa kuwa ni kiongozi kwenye kanisa naelewa maana mpaka mtumishi aje ahubiri hadi aondoke. Kwa hiyo najua kwamba ni neema. Lakini kwa kuwa pia Mungu amenipa neema ya kuhubiri, ninaelewa maana yake nini kupata ujumbe wa kwenda kuhubiri.
Amen.
Inawezekana masaa uliyolala wewe leo na aliyelala ambaye anakuhubiria hayaendani. Na kama unafikiri ni rahisi kulala, kuto kulala huo usingizi, mbona hujakesha hapa na hii ni kongamano? Kwa hiyo naelewa maana yake nini kupata neno la kuhubiri. Kwa hiyo ni neema. Lakini hii neema hii ndani yake tena kuna neema. Sasa hiyo neema iliyojificha ndio tunaifunua kwa maombi sasa kwa jina la Yesu. Ndani ya ujumbe tukimaliza tunasema sasa ingia kwenye maombi. Huo ujumbe una neema. Hiyo neema ina neema. Ikupeleke kwenye neema nyingine. Maisha mapya baada ya kupokea neno.
Amen.
Watu hatujajua jinsi ya kuishi na lengo tufundishane. Kutoka 18 mstari wa kwanza na mstari wa 7 mpaka wa 27. Kutoka sura ya 18 mstari wa kwanza na mstari wa 7 mpaka wa 27. Maneno pale yananifurahisha sana. Alafu nilipokuwa nasoma Nikatafakari pia, nikaona napata kitu cha kujifunza kizuri sana. Biblia inasema mstari wa kwanza, tasoma mistari kwa kurukaruka. Basi Yethro kuhani wa Midian, mkwewe Musa, alisikia habari ya mambo yote Mungu aliyokuwa amemtendea Musa na Waisraeli watu wake, jinsi Bwana alivyowaleta Israeli watoke Misri. Kwa hiyo alisikia kuna mambo yamefanyika, mambo makubwa, na alipofika kwa Musa, Musa akaanza kumweleza, akamshuhudia yule baba wa watu, akasujudu, akamshukuru Mungu, akatoa sadaka, alafu akatulia aone mambo yanavyokwenda katika Israeli. Akamuona Musa anahukumu watu. Bwana asifiwe. Biblia inasema mstari wa 14, mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamweleza kwa nini anafanya hivyo, kwa sababu watu wanataka wapate ushauri, waamuliwe mambo yao, na yeye ndiyo kawekwa. Sikiliza mstari unaofuata, akasema 17, 19. Yesu alimwambia akasema, sikiza sasa neno langu. Hebu sema neno langu. Nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao, alafu nawe utawafundisha zile amri na sheria. Akamweleza yeye afanye nini, alafu akamwambia aweke watu. Mstari wa 24, basi Musa akasikiliza neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa amemwambia. Najifunza nini hapa? Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu amefanya maajabu kupitia Musa. Musa akamweleza matendo makubwa, lakini kuna viwango vya neema alikuwa hajafikia bado. Alihitaji mjumbe wa Bwana aje na neno la Bwana limvushe kutoka kwenye neema ya uongozi kwenda neema nyingine. Mungu alijua nimtumie nani. Biblia inasema baada ya yule mtu kutazama mambo hayo, akamwaga akaondoka zake. Yule mtu alitumwa na Mungu apeleke neno la neema, na Mungu akaridhia yale mambo kwa sababu ndiye aliyesema, na yaliendelea katika Israeli uongozi wote. Wanatheolojia wanaelewa na wasomaji wa Biblia, wale wazee, yale makundi wa 50,000 mamia, ni wazo la Mungu kupitia Yethro. Kwa hiyo Musa alielewa ile neema, akajua huyu ni mjumbe kutoka kwa Bwana, akapokea lile neno la ujumbe wa Bwana, likamtoa neema moja ya utawala, neema moja ya utumishi kwenda mahali pengine. Kwa hiyo haijalishi umefanikiwa mpaka wapi, bado hujafika kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo. Unahitaji ujumbe wa neno la Bwana na neno lake ulipokee, ujue jinsi ya kuitumia hiyo neema ikupeleke ngazi nyingine. Bwana asifiwe. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 18. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 18, Biblia inasema. Ayubu 33 14 mpaka 18 anasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Yeye hutiwa elishia. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hata kwa kupitia ndoto Mungu anatafuta apeleke ujumbe, mtu asikie neno, kwa sababu neno ndio litamtoa mtu kutoka kwenye neema moja, litamuokoa na maangamizi, linageuza mwelekeo wa mtazamo wake na kumfundisha. Kwa hiyo Mungu lazima apeleke neno, lazima apeleke mjumbe, abebe lile neno. Sasa Mungu ana njia nyingi za kusema na watu.
Na mjumbe wa Mungu anayeletwa mbele yako ni njia ambayo Mungu anaitumia kukuletea neema ya kukutoa kiwango kimoja cha neema kwenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupungiane mkono namna hii. Kwa hiyo mahali popote unapomuona mjumbe ana ujumbe wa neno la Bwana, useme hii ni neema kutoka kwa Mungu. Sasa kazi yako ni kutafuta ile neema iliyoko ndani ya hiyo neema, ili kupeleke kule ambako Mungu anataka uende kwenye neema nyingine. Hii inaitwa neema juu ya Haleluya. Haleluya. Anaweza kutumia mtu yeyote, anaweza kutumia malaika, anaweza kutumia kitu chochote. Kwa hiyo tumepewa na Bwana, na mimi nasema kwa ujasiri, sisi kukanyaga Monduli hapa ni neema kwa ajili ya Monduli na Arusha na Tanzania, ambao ndani yetu kunako wa kumjua Mungu kwa ajili ya kuinua kiwango cha afya yako. Tuliwahi kwenda kufanya semina. Sisemi sisi tu, mjumbe yoyote, mtumishi wa Mungu kwenye kanisa lako ni neema kutoka kwa Mungu, na ujumbe anaouleta pale ni neema kutoka kwa Mungu. Ndani yake mle kuna neema ambayo ndio tunaitafuta kwa maombi na kufunga na kumlilia Bwana ili tupeleke kwenye neema nyingine, aina nyingine ya maisha, maisha ya kutengwa. Nafundisha jamani, sihubiri. Natamani ka kitu kae kanapita kwenye moyo hivi kanakatiza hivi na kwenye akili, alafu unaelewa kanapita. Haleluya, haleluya. Tuliwahi kwenda kanisa moja kuhubiri tukiwa bado chuoni, timu hii Kurasini. Lile kanisa lilikuwa washirika wamemtupa mchungaji, hawana habari naye, hata ibada wameacha. Mtumishi anahangaika, nyumba amepanga, wanaanza kuwaza kumfukuza, maana kodi haijalipwa siku. Watoto shule wanafukuzwa, ada hakuna, chakula cha shida. Baba wa watu akachukua ndoo ya maji akaingia ofisini kufunga na kuomba. Sisi tukasikia msukumo wa kwenda kufanya huduma pale, tukafanya mkutano wa nje. Kumbe Mungu anajua ndani. Mkutano wa nje ukawa mgumu. Siku ya Jumapili tulipoingia ndani, ikapigwa neno kwa dakika chache sana, Roho wa Mungu alishuka. Siku hiyo majibu yalipatikana kwenye lile kanisa. Watu waliona neema ilishuka kwa ajili ya yule mtumishi kwenye kanisa lake, maana alitupokea, alijua namna ya kucheza na ile neema. Tukiwa watoto wadogo Dar es Salaam, sio rahisi kupewa kanisa ukahubiri. Bwana asifiwe. Hii tunazungumzia miaka 2007. Leo tuko mwaka 2020. Unafikiri tulikuwaje? Kama mimi ambaye nina neema ya kutokuwa na ndevu, maanake hata hizi hazikuwepo. Hizi za ushahidi hizi hazikuwepo. Lakini tukaachiwa kanisa. Wale watu wakatupokea yule baba. Siku hiyo lilishuka neno. Watu walilia kwa sababu ya kuitupa kazi ya Bwana. Siku hiyo kodi ilipatikana miezi yote, chakula kwenye nyumba ya mchungaji, ada za watoto. Ilikuwa ni neema kwenye lile kanisa. Mjumbe wa Bwana ametumwa, haijalishi ana umri gani. Hapa Mungu awabariki mtumishi, Mungu awabariki sana maaskofu, wachungaji. Tuliwahi kwenda mahali kuhubiri, sitapataja. Timu hii, kongamano hili, tulipofika tukasambaza mwaliko. Akasema wanakuja kuhubiri watu gani? Tukamkuta katibu mmoja wa dini fulani hapa Tanzania. Akasema wanaokuja kuhubiri ni kina nani? Akasema ni vijana tu wanatoka chuo, ni walimu. Akasema sitakuja mimi, huwa nahubiriwa na askofu. Yaani yeye kwa kuwa ni katibu, mtu pekee wa kumhubiria ni askofu wake. Otherwise anasimama mwenyewe. Limited. Kashafikia kiwango cha utimilifu wa neema. Maaskofu wengine wakanyenyekea, wachungaji wengine wakanyenyekea.
Yehova akafanya mambo yake kama alivyosema, ameyachagua mambo manyonge ili ayaaibishe yenye nguvu. Mungu alichagua mambo mapumbavu ili ayashushe yale yanayoona yenye hekima, maana hekima ya wanadamu haifai. Akatuinua tukasimama kupiga neno. Wachungaji walikuja wanatambaa kwa magoti, wanaomba neema kwa Mungu, wakasema huyu ni Mungu. Neema iliyofanyika kwenye yale makanisa sio ya kawaida. Bahati mbaya nimesikia shuhuda hivi karibuni, yule katibu mkuu hata katibu wenyewe alinyang'anywa, hakujua kumbe tulikuwa tumebeba neema. Mjumbe wa Bwana na neno lake ni neema ya kukuvusha. Hata hapa tulipokuja, msituuze kwa shanga, msituuze. Unakaa tu nyumbani umestarehe, wajumbe wametoka walikotoka. Hatujinadi, lakini tunasema kweli. Hata Yesu kuna wakati hakujinadi, ila alisema kweli. Akasema mkamuone mwana wa Adamu ameketi kwenye kiti mkono wa kuume wa Mungu kule juu. Hakuwa anajinadi, alisema kweli. Ukimwona mchungaji wako kanisa, ukimwona mtumishi kasimama, haijalishi na cheo gani, kasimama, mjumbe wa Bwana anakuja na neno la Bwana, angalia vizuri, sio yule yule uliyemzoea, sio yale yale mawe unayoyachezea bao. Saa hii ana kitu kingine, ni almasi ile inatajirisha mataifa. Neno la neema tulilokuja nalo, tamani, nataka nikufundishe jinsi ya kutembea na hii neema. Watu hawajajua, watu wanadharauliana, watu wanapuuziana. Mimi siwapuuzi rafiki zangu hawa, watumishi wa Mungu hawa, maana najua kuna kitu wamenisaidia sana, wakina George na Thomas hivi. Mimi sijui kama mimi nimewasaidia, sijui, lakini mimi najua wao wamenisaidia. Kwangu nawaona ni neema. Kama sio kujuana na Thomas na George leo, pengine nisingekuwa hapa, nisingemjua na mama, nisingemjua na mchungaji. Neema. Bwana ameweka nini mbele yako? Kongamano hili ni neema, na lina neema ndani yake. Nikupeleke kwenye neema nyingine, neema juu ya neema. Alafu unaruhusiwa kuongeza. Unajua Biblia wangeendelea sana, kitabu singetosha. Ni neema juu ya neema juu ya neema juu ya neema juu ya neema juu mpaka utakapochokea wewe. Haleluya. Utaelewa vizuri. Haleluya. Sasa kinachotakiwa kwako ni kujua namna ya kuishi na mjumbe wa neno la Bwana na mjumbe neno lenyewe la neema, ili likuzalishie kiwango kingine cha neema. Sasa tuangalie jinsi ya kuishi na hiyo neema, alafu tutapata muda wa kuomba. Nimetaja kipengele hiki kimoja, labda kama tataja cha pili sijui, lakini kuna vitu vingi. Jana nikasema nakaribia kumaliza, leo nimeona sitamaliza hata nilivyopewa. Kwa hiyo bado tunaendelea. Yesu ni Bwana, sema amen. Jinsi ya kwanza, unapoona mjumbe mbele yako na neno lake, kama hivi tulivyokuja, weka matarajio ya kupokea neema mpya. Weka matarajio, haleluya. Weka matarajio ya kupokea ubora mpya, umaridadi zaidi, uwezo zaidi kutoka kwa Bwana. Weka matarajio. Wote waliotarajia, ukisoma kwenye Biblia, walipokea au walikiona walichotarajia. Usikae hapa pia sala sala. Hapa hatukuja kushangaana. Haleluya. Mimi sijaja hapa ili nipajue Monduli. Ningeweza kuja kwa kivingine, si ndio? Hatukuja hapa kwa business yoyote. Tumekuja tunamtarajia Bwana. Tunamtaka Bwana. Ndio maana tunasisitiza watu waombe. Sasa ukikaa unamwona mtu anakushangaa hivi anakuangalia, unajua Mungu wa Israeli, huyu hajajua neema hii. Haya majira sio ya kawaida.
Kweli kabisa.
Hii neema sio ya kawaida. Saa hizi tumekuwa kwenye biashara nyingine. Hapa kuna kitu tunakitafuta. Weka matarajio yako kwa Bwana. Ikiwezekana andika, na mimi nina matarajio yangu kwa Bwana. Haleluya. Na nimeandika, nimeyaweka mahali. Bwana ananisemesha vitu hapo, nina daftari, Natarajia kupata kitu kutoka kwa nani? Natarajia kupata neema. Yale matarajio yananipa nidhamu. Biblia inasema yule Simeoni alitarajia kuona wokovu wa Bwana, kwa hiyo alidumu hekaluni mpaka Yesu siku analetwa akasema, sasa mruhusu mtumishi wako. Matarajio yanaleta nidhamu. Nataka nikwambie, tarajia kupata neema kutoka kwa Bwana. Usikae mkao wa hasara hasara. Kila tunaposimama kunena neno, kila tunapoomba ujumbe unakuja. Neno, kuna kitu mle ndani, natamani ukitafute kile kitu. Haiwezekani tuje tu hivi hivi kiasara. Kuna mambo mengine unatakiwa ukae ufikirie, si ndio? Hivi inawezekana kweli tunacheza mchezo wa kuigiza? Hivi inawezekana kweli watu hao wamekuja tu? Kuna kitu chako kipya. Kwa hiyo ndio maana jana mtumishi alisema elimu zetu tunaweka wapi? Tunakuja na kitu, tumefungua mabarasi yetu, si ndio? Tumesafisha. Tunataka Bwana ajaze divai mpya.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Yale tunayoyajua kuhusu Mungu, kuhusu imani, kuhusu utumishi, kuhusu kumwambia hapana Baba, mjumbe amesimama, nataka kitu kipya. Tunafundisha masomo ya maombi, lakini nikisikia mtu kasimama anataja maombi, najua nataka kupata kitu kipya.
Kabisa.
Natarajia jambo jipya. Na mimi siku zote ninapokwenda kwenye ibada huwa namuomba Mungu, na narukia pointi ya pili, lakini inakuja sasa, labda sitaitaja, sijui. Ninapokwenda kwenye ibada huwa namwambia Baba, najua kuna ujumbe wangu mimi na nyumba yangu mimi, sema na mimi. Na kila ninapoenda, ama wakati wa sifa au wakati wa mahubiri au wakati wa maombi, Mungu ananisemesha kuhusu maisha yangu. Naandika nyuma ya notebook, naweka nyota na tarehe na nilikuwa wapi. Andika, nimetarajia kitu kipya kutoka kwa Bwana. Hiyo ni namna ya kwanza. Kuna watu wanaweza wasipokee neema. Tukahubiri hapa siku 5 juu ya neema, wakaondoka na uzoefu wao, wakaondoka na viwango walivyokuwa navyo. Tarajia. Jua kuishi na neema ikupeleke kwenye neema. Na yale matarajio ndio yanayotufanya tugalegane, tulie, tuseme mbona sijasikia Baba? Leo ni siku ya tatu. Kuna vitu mimi ninamtaka Bwana. Haleluya. Leo ni siku ya tatu, kanisemesha vingine, vingine bado kanyamaza. Hiyo inanifanya nilie. Baba, matarajio yangu. Wangapi